Isaya 52:7 anasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Anachokisema hapa, nirudie, jinsi ilivyo mizuri miguu, sorry, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sikia mtu wa Mungu, kwenye huu mstari nataka upate ufunuo uliobebwa hapa. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake. Hakusema jinsi alivyo mzuri yule anaitangaza habari ya amani, anaitangaza habari ya wokovu, anaitangaza habari ya kufunguliwa. Hakusema jinsi alivyo mzuri, hakusema jinsi, hebu angalieni alivyo mwema. Alisema jinsi ilivyo mizuri miguu yake. Ya kwamba unaweza ukawa na nia njema ya kufanya jambo fulani, ya kwamba unaweza ukawa na utayari au yani ukawa na nia njema kabisa ya kusaidia kitu fulani, lakini kama miguu yako imebanwa hautaweza kufanya. Ndio maana anasema jinsi ilivyo mizuri miguu yake atangazaye habari njema, auambiaye Sayuni Bwana ni wokovu wake. Anasema kwamba kilichomsababisha yule mtu akafikisha ile habari pale ni miguu yake, ni utayari wake. Wako watu wengi mnasemeshwa mambo makubwa na Bwana yatakayo transform familia zenu, yatakayo transform Tanzania, yatakayo transform kanisa, yatakayo transform dunia, lakini miguu yenu haijafungiwa utayari. Naongea na mtu mmoja ambaye kila siku umekuwa unasemeshwa na Bwana kuchukua hatua kwa ajili ya hiyo organization, kuchukua hatua kwa ajili ya nchi yako, kuchukua hatua kwa ajili ya kanisa, lakini miguu yako imefungwa, ni mizito, hujachukua hatua. Oh, sikia, Mungu anasema ni mizuri kama nini miguu yake ambaye yuko tayari kufanya jambo fulani. Oh, kuna kitu Mungu amesemesha mtu fulani hapa, naongea naye na huyo mtu amekuwa na sita sita. Oh, mimi sijui ni nani, lakini umebeba hatma za watu wengi nyuma yako. Oh, nenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Bwana, ule utayari uliobanwa mahali ninaurejesha, ninaomba unirejeshe, ninaomba unirejeshe. Nataka nikwambie, watu wakienda nyuma, watu wakichomwa, utadaiwa. Kwa sababu gani? Umesita sita mara nyingi, umesita sita muda mrefu, umesita sita kwa miaka mingi kufanya hilo jambo. Saa imefika, Bwana ameleta ujumbe kwako, uchukue hatua thabiti ya kufanya hicho kitu. Kuna watu wengi wanakusubiria, kuna watu wengi wanakusubiria. Sio saa ya kulia, sio saa ya kusema sina resources, ni saa ya kumwambia Bwana, ninaomba anointing kwenye miguu yangu, ninaomba anointing kwenye miguu yangu, miguu yangu ya ndani ihuishwe, niweze kufanya maamuzi, niweze kuchukua hatua. Robo shakatai. Nisijui naongea na nani, lakini nasikia uchungu ndani yangu. Kuna watu mnaenda na vitu makaburini. Kuna watu mtakufa na destiny za watu makaburini, mtazikwa kwa sababu tu miguu yenu hamkuiombea, hamkuomba kwa mzigo. Mungu afungue miguu yenu mwanze kufanya hivyo vitu Mungu alivyowasemesha. Sijui naongea na nani, lakini kuna mtu umekuwa unasita kufanya jambo kwa muda mrefu. It's time to start that thing. Ingia kwenye maombi yawe ya kufunga, lakini tafuta kurejeshewa utayari wako. Wengine nasema nao, ulikuwa unafanya jambo fulani, ghafla ukaumizwa, utayari ukafa. Sasa hivi wala huumii watu wanavyopotea, wala huumii jinsi sijui ni organization inakufa. Unachosema kwamba walichonitenda, sikia, utayari wako umeibiwa. Ni saa ya kwenda mbele za Mungu kwa toba na kumwambia Bwana, ninarudi, ninatubu, ninaomba unirejeshe utayari wangu, utayari mahali popote shetani ulipouchukua, bring back to me, usimame tena. Mungu hata kuuliza kwa nini ukufanya, atakudai vile ambavyo hukuvifanya. Hata kuuliza kwa nini Lydia hukuhubiri Injili, atakudai matunda ya wewe kutokuhubiri.
Sikia, Yesu alienda kwenye mtini. Tena neno linasema ule mtini ulikuwa ni kipindi cha kiangazi, kipindi ambacho hatutegemei mtini uwe na matunda. Kama ambavyo sasa hivi hatutegemei tuende kwenye mwembe tukute matunda ya mwembe. Lakini Yesu aliudai matunda. Sijui kama unanielewa. Hakudai ni kwa nini mtini haukuzaa. Alidai matunda, matokeo ya mtini kuwepo. Na wewe hautadaiwa ni kwa nini hukuzaa. Utadaiwa matunda ambayo hukuyazaa. Naongea na kanisa asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye umebeba destiny ya watu milioni, watu elfu, watu 500. Alafu unatoa sababu kila siku. Nachotaka nikwambie, Mungu atakudai yale ambayo hukuyazaa. Atakufunulia kitabu chako. Let's say kina kurasa 1000, alafu umeishi kurasa 2. Mungu atakuonyesha zile kurasa 1000 ambazo hukuzizaa. Alafu atakwambia ninazihitaji. Sijui tutajibu nini mbele za Bwana. Ni saa ya kanisa kurudi mbele za Bwana, watu wa Mungu kurudi mbele za Bwana na kuomba utayari. Tulisoma kwenye maombi yale ya mwanzo ya Warumi ya kwamba hata viumbe vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vinasubiriwa vione nguvu uliyoibeba, vione maamuzi unaofanya leo kwa ajili ya generation ya watu miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo. Watu wanasubiri. Sikia, upako wa Elisha ulitegemea upako wa Eliya, upako wa Joshua ulitegemea upako wa Musa. Oh, ninataka nikwambie hata kutenda kazi kwa Yesu kulitegemea upako aliokuwa ameubeba Yohana. Fikiri ya kwamba Musa asingekubali kusimama kwenye nafasi, tusingekuwa na Joshua. Eliya asingekubali kusimama kwenye nafasi, tusingekuwa na Elisha. Ninaongea na watu. Kuna watu mmebeba generational blessings, baraka ya vizazi na vizazi. Mama, utayari ulionao kwenye kuombea familia yako, umebeba baraka ya watoto wako ya miongo 4. Unapoacha kuomba na kuzira ya kwamba mume amekuuzi, watoto wameenda ndivyo sivyo, ukaacha kuomba, unaua baraka ya miaka 400 ijayo ya uzao wako. Nataka niongee na kanisa ambalo mmenyang'anywa utayari, miguu imefungwa. Ni saa ya kurejesha hiyo miguu na kumwambia Bwana, oh, I'm praying for my redness in my feet. Robo shakataya. Sijui naongea na nani, lakini neno la Bwana likija linahitaji kuzaa matunda. Kuna watu mnatakiwa kuinuka sasa, mkaangaze. Tafuta utayari ulikoibiwa, urejeshe, simama.